Tumai bwana, ligi imeanza na tumeona tayari ni mzunguko ama raundi ya pili. Timu zote zimecheza, tumeona sajili, lakini kuna kitu ambacho kimeongezwa, watu kimewa surprise sana, ambayo inaitwa ni Football Video Support FVS. Pengine kwa jinsi ambavyo umetazama, ina impact gani Abisai kwenye ligi yetu hii video support?
Football video support kwanza imekuja kupenda haki, Inalinda haki za timu.
Ndio. Naam.
Kama timu yako ilistahili kupata penalty kihalali kwa mujibu wa sheria za mpira wa miguu utapata.
Ndio.
Kama mchezaji wa timu yako alistahili kupewa adhabu kwa kadi ya nyekundu atapata.
Naam.
Sasa ile haki inaleta utulivu, inaondoa malalamiko, inafanya watu waendelee kuona ligi inazidi kuwa ya haki, inafanya ligi ikubalike, ndio hivyo, na mvuto kwa wapenda mpira unazidi kwa sababu wanaona haki inatendeka, ndio hivyo.
Ndio. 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 Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kingine, baada ya ile haki kuwa inatendeka, inachochea ushindani wa kweli.
Ndio.
Hakuna timu ambayo itashinda au kupata goli ambalo lina shida alafu likahesabika, sio rahisi.
Ndio.
Kwa hiyo kama tutasikia timu fulani mbili, timu fulani moja, timu fulani bila, timu fulani mbili pia mbili mbili, moja moja, ni matokeo ambayo yatakuwa yametoka kwa haki. Sasa unashawishi ushindani wa kweli kwenye ligi.
Ndio.
Kwa hiyo kila atakayeshika nafasi mwisho wa msimu na hii football video support inavyokuwa inafanya kazi vizuri, atakuwa ameshika hapo kwa anavyostahili.
Naam. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukisimama kwenye nafasi hiyo hiyo utakayoshika unaikubali kwa sababu umestahili, haki ulipata, ndio ukawa hapo.
Ndio. Ndio.
Ukiwa kiongozi kwenye timu fulani
Ndio.
lazima utaifurahia hii, au kocha au mchezaji, achia mbali ushabiki wa mbali ambao ni hisia, lakini wale viongozi wapo ambao wanawekeza hela nyingi sana kwenye mpira, kwenye kulipa mishahara wafanyakazi wa kawaida, kulipa mishahara wachezaji, benchi la ufundi, fedha nyingi, alafu wanaenda sehemu kucheza mechi, wanasafiri kwa gharama kubwa, usafiri wa ndege, basi, vyovyote vile ni gharama, wanalala huko, wanaenda kucheza kwa ajili ya alama tatu, alafu atokee mwamuzi mmoja tu kwa namna anavyoona yeye aamue tofauti kwa kudhulumu haki ya timu, maumivu yake huwa ni makali sana, ni makali hayaelezeki.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini kupitia football video support inaenda kuondoa hayo. Mtu akiambiwa kuna mechi kesho, ana furaha kwa sababu anajua naenda kushinda kwa haki, naenda kudraw kwa haki, naenda kufungwa kwa haki. Kwa hiyo tusione kama ni kitu kidogo, na mimi siwaungi mkono watu ambao wana mtazamo wa kukosoa football video support kwa sababu ndogo ndogo ambazo hazitoshi kulinganisha na umuhimu.
Ndio.
Eti waamuzi wawili wanaenda kuongea, mtu kwake ni mjadala.
Ndio.
Ipo kwenye mwongozo wao walivyoambiana. Sisi hatuoni, wanaona waamuzi, inatosha, kwa sababu wanaitwa makocha ambao wana nafasi ya kuomba review. Mwamuzi anawaambia nime review tukio hili ni hivi, maisha yanaendelea kutokana na nafasi.
Ndio. Ndio. Naam.
Kadri muda unazidi kwenda, kutokana na hii ni mara ya kwanza, tutapata kilicho bora.
Ndio.
Kwa sasa ni kuunga juhudi tu za TFF na bodi ya ligi kwa hiki ambacho wamekileta.
Ndio. Ndio. Pengine football video support tumeona kwenye mechi kadhaa za Simba Sport Club na ni kama amescore red card kwenye michezo mitatu mfululizo. Na kuna kiongozi mmoja wa mnyama Simba, nikimzungumzia Magoli, yeye alisikika kama analalamikia kwamba football video support ni kama haijawatendea haki kwenye mchezo wao wa pili wa ligi kuu ya NBC Premier League. Pengine wewe unaona kwenye zile kadi tatu za Simba ambazo walipata nyekundu, kuna kadi Simba ambayo alionea kabisa?
Kwanza sijamsikia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya klabu ya Simba mzee Magoli akiwa anazungumzia tukio gani, labda unaweza kanisaidia, alikuwa anaongea tukio gani?
Ndio. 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 Kuhusu red card kama
Ile ya Ibrahim Jabbar?
Ya, ilikuwa mechi ya pili kwa maana ya football video support
Ndio hiyo mechi ya Pamba ilikuwa ya pili, kwamba alipopiga kiwiko hivyo alikuwa ameonewa.
Ni kama alisema hivyo kwamba ni kama haiwatendei haki. Ndio.
Naheshimu mtazamo wake.
Ndio.
Naheshimu mtazamo wake.
Lakini kwa mimi nilivyotazama nimeona inaitwa retaliation, kulipizia.
Ndio.
Yule alikuwa na zongwa na mchezaji wa Pamba, lakini akarudi kwa kutoa kiwiko, akikumpata 100%, lakini kwa asilimia iliyompata tayari kilikuwa kitendo ambacho si cha kiuana michezo, kwa sababu pale hamna anayewania mpira, ile ni misconduct.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa, kuna fouls and misconduct, ile ni misconduct.
Ndio. Ndio.
Kupiga kiwiko vile ni vitu ambavyo vinakemewa kwenye michezo.
Ndio.
What if angempata kwa 100%? Hatujui angempasua kiasi gani au angemuumiza fuvu la kichwa kwa kiasi gani. Kwa hiyo intention ilikuwa ni kumuumiza na alifanikiwa kumpata, ila sio kwa 100%. Kwa hiyo matumizi ya nguvu yalikuwa makubwa kwa sababu na yeye ni mwanamichezo, unajua zile.
Konga. Ndio.
Kwa hiyo for me it was enough, a red card straight kabisa.
Tukibakia hapo hapo kwa mnyama Simba, Doumbia ni striker ambaye pengine wana Simba walimtegemea zaidi, lakini tumemwona akiwa ana struggle kwenye kikosi cha mnyama. Pengine Abisai, unaona Doumbia ana nafasi kubwa ya kufanya zaidi?
Kufanya zaidi au kutofanya itategemea na Simba wanamtazamaje.
Ndio.
Wanaongozwa na benchi la ufundi. Je, kocha anasemaje kuhusiana na Doumbia? Umeelewa? Hilo sijajua kocha anasemaje, ila kwa viongozi najua wasipofunga watapata pressure kwa sababu wanakosolewa, wanaweza kufanya maamuzi ya kumtoa kwenye timu. Lakini kwenye usajili mimi ninavyojua, kwa uelewa wangu huu mdogo, ili umsajili striker aje kwenye timu yako, angalia timu yako inachezaje kutengeneza nafasi, na huyo walipo huko anachezaje huko kutengenezewa nafasi na anafungaje hayo magoli, umeelewa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu ndo unaoanisha akifika anaweza kufungaje. Kwa hiyo vinavyobaki huwa ni vidogo vidogo tu kuzoea mazingira, lakini namna ya inakuwa inafanana.
Ndio.
Sasa mimi nilifanya homework ya kumwangalia Doumbia kwenye magoli aliyoyafunga ligi ya Mali kwenye video.
Naam. Ndio.
Kwenye magoli ya ligi 17 aliyoyafunga ambayo amemfanya kuwa mfungaji bora, magoli 7 ameyafunga kwa mguu, lakini matano kafunga kwa penalties, mawili kayafunga akiwa karibu na mstari tu hapo na tapping.
Ndio. Naam.
Kipa alicheza moja akamalizia, mwenzake alimpasia akawa ameingia nayo kwa speed.
Ndio. Ndio.
Magoli 10 amefunga kwa kichwa, magoli 10 na hayo hivyo vichwa, kona, free kicks za kujaa kati, Crosses ni chache, ila anafunga kwa vichwa.
Amefunga kwa kichwa. Set pieces.
Sasa rudi kwa Simba, ndio hivyo.
Ndio.
Kwenye open game Simba wana cross mara ngapi kumtafuta striker? Mara chache.
Mara chache.
Anafunga hapo? Ngumu.
Hapana.
Kwenye mchezo wa wazi anatengenezaje nafasi? Anapiga mpira kwenye nafasi, akimbilie.
Ndio. Ndio.
Yeye ana speed hiyo, mabeki wanawahi, mpira unapotea. Lakini angekuwa Mpanzu angewahi kama goli alilofunga dhidi ya Kagera, kwa sababu ana speed sana.
Ndio.
Na nafasi za kujitengenezea kama Mpanzu anavyofanya, huyu hawezi kwa sababu hana skills za kupita beki 1v1.
Hawezi. Ndio.
Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye anategemea alishwe sana kwa kutengeneza nafasi ambazo yeye anaweza kufunga.
Ndio.
Kwa hiyo swala la performance ya Doumbia, waliomsajili waliona nini kule alipocheza, wakihisi akienda Simba atasaidia. Simba ni wazuri kwenye set play, lakini set play sio guarantee kwamba ukizipata sita utafunga sita. Unaweza ukapata sita leo, mechi ya leo usifunge zote, kesho kutwa ukapata moja tu kwenye mechi na hiyo ukafunga. Hivyo hivyo ni vitu tu vya majaliwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama uimara wake ndio huo, Simba wa invest kwa striker wao kumtafutia nafasi za kufunga, umeelewa?
Ndio.
Wakishindwa watamtoa mchezoni, kama ambavyo sasa hivi unamuona ameshajua social media inaongea nini.
Na struggle.
Kwa hiyo saikolojia kidogo inaanza kumsumbua.
Ndio.
Watu wakumbuke Okello naye alifika, alikuwa hajafunga wala kuassist, alionekana ligi haiwezi, alionekana na mwili mdogo, alionekana huyu anafeli, kajasajiliwa Januari.
Kama Aziz Ki. Ndio.
Januari imeisha, mwezi wa pili imeisha, Maafcon ikamalizika mwezi wa tatu, Okello kaja kuwaka mwezi wa nne kama mchezaji bora wa mwezi, na mwezi wa tano, afu ligi ikamalizika mwezi wa sita. Kwa hiyo kwa Doumbia, kwa michezo mitatu ya ligi ni michezo michache kumjadili, kuna kumaliza kila kitu, lakini lazima wajue kwa nini afunge, lazima wajue anaweza kufanya nini ili afunge.
Kumpe muda. Ndio.
Duniani iko hivyo, striker yote, na hiyo ndio sehemu ambayo ngumu kwenye usajili, kwa sababu lazima striker ajue timu inachezaje, inamtengenezeaje nafasi, na yeye mwenyewe anawezaje.
Sijui kama unielewa.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu muhimu sana vinafanyika. Ukishindwa hapo striker atafeli.
Lakini tumalizie na ila hapa Bisai, upande wa pili pia Cheick Toure naye amekuwa akistruggle kunako kwenye kikosi cha Young Africans. Tunaona Young Africans na striker wengi kiwepo Peter Shalulile, Clement Mzize, kiwepo pia Cheick Toure. Pengine Cheick Toure tatizo ni mfumo au ni yeye?
Kwanza yeye na yeye pia kesi yake kama Doumbia.
Ndio.
Yeye ni mchezaji mpya kwenye timu. Cha kwanza cha haraka kwa hii michezo minne ambayo nimemuona ya Yanga, anyway mitatu tukiondoa ile ya tamasha.
Ndio. Ndio.
Naona ambavyo yeye anaweza kuwa mfungaji zaidi na Yanga wanavyocheza kwa muda huu bado hajazoea ile neno kukopa, hajaendana nayo. Yeye ni striker ambaye hana kasi sana, anakaa kwenye box anafunga, lakini pia uimara wake pia uko kichwani sana, anafunga kwa vichwa.
Ndio.
Yanga wana cross, lakini wanapenda cross za chini kwa sababu wanachonganisha pale mtu aingie aguse kwa speed.
Ndio. Ndio.
Cross za juu zinapigwa mara chache, na inapotokea watu wote mpo kwenye box kama hivi set play corner, na zile zinawaniwa sana, sio hizi cross za kawaida ambazo ni pinpoint.
Ndio.
Hiyo pia challenge. Lakini nyingine ni mchezo wa wazi, Yanga wanabadilishana mpira haraka, wana speed kweli kweli, unaenda huku mpira unarudi huku, unaenda huku. Kwa hiyo anatakiwa awe na uwezo wa kuanticipate hii movement inaweza kuishia wapi. Ukishajua itaishia pale, je, una kasi ya kutoka hapa mpaka pale?
Ndio.
Hiyo tu inabidi naye develop. Kuona mwenyewe ana issue kama ya Doumbia, lazima mtu aendane na timu inavyocheza au timu iendane na striker anavyoweza.
Anavyoweza.
Kwa na yeye baada ya muda tutamuona anaendaje. Naye ligi kuu Yanga amecheza michezo miwili leo na anauza mchezo wa tatu.
Ndio.
Kwa hiyo ni mapema kumzungumza kila kitu. Ligi ya Saudi Arabia daraja la kwanza amefunga magoli 17. Mengi amefunga kwa vichwa na mwenyewe. Sina yake kama ya Doumbia.
Ndio.
Na assist 5, involvement ya magoli 22 kwenye ligi peke yake.
Ndio.
Kwa Doumbia ligi ya Mali magoli 17, assist 5, 22.
Ndio.
Lakini kombe la shirikisho la Mali afunga magoli 4. Kwa hiyo ukimweka na 26 kwenye michezo takriban 30. Michezo 30 mtu kahusika magoli 26. Doumbia hapo unakuwa juu, anakuwa sio mchezaji. Lakini ni namna ambavyo unaweza kumfanya afikie magoli.
Ndio.
So kwenye nchi yetu kuna kawaida ya kujadili mchezaji mapema sana na kumaliza kila kitu, ajui mbovu amepigwa. Hiyo unawaachia mashabiki ambao wa Yanga wanawatania wa Simba ambao mia ni usu, au wa Simba wanawatania Yanga ambao mia ni usu.
Kwenye mechi za karibu. Wa Simba. Ndio.
Kwenye eneo langu la kuangalia kwa mtazamo wa kimbinu na mipango ya uchezaji, ndio ambaye naona ni yazungumze hayo.
Analyze.
Yanatokea kwenye mpira, lakini tuwape muda, watu wanaweza wakajikuta wanaingia kwenye timu na wanafunga baadaye. Sasa leo niulize swali mfano. Leo tunazungumza mwezi wa 8 tarehe 24. Hivi tukakaa mwezi wa 10 Doumbia na magoli 7, Toure na magoli 7, tutasemaje?
Hatuna usemi.
Maana leo tunaongea tunamaliza.
Mada zitaisha.
Au ligi inaisha mmoja kati yao anakuwa mfungaji bora.
Tunafunga ngebe.
Umeona eh? Kwa hiyo tusubiri kidogo, kuna muda fulani wa kuwatazama then tunaweza tukafanya judgment.
Ni muda sahihi pengine wa kusema kwamba Nathaniel Chilambo ni sajili moja kubwa sana ama ni sajili bora kwenye kikosi cha Simba msimu huu.
Kwa namna alivyocheza dhidi ya Singida amecheza vizuri sana. Nitamchambua kwenye mechi ya Singida. Ya mbele siyajui.
Ndio.
Kwa sababu na yeye anavyoonyesha ubora kuna watu wanaandaa namna ya kucheza naye. Mpira naye yenyewe iko hivyo.
Ndio.
Kama ambavyo kocha wa JKT sasa hivi ana struggle.
Ndio.
Alishawaonyesha watu wanajua kufanya nini. Baadaye watu wanaenda naye kwenye training session wanaandaa mbinu dhidi yake, wanaanza kumpa mechi tough.
Ndio.
Kwa hiyo tumpe muda Chilambo na yenyewe.
Ndio.
Mechi ya Singida kocha alijua pressing itakuwa high, akamchezesha inverted fullback akacheza vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Haogopi mpira, anapiga pasi kwa nafasi, anarudi kwenye nafasi yake.
Ndio.
Ana utambuzi wa kusimama wapi, saa ngapi, kwa nini na achezeje mpira. Hiyo inaitwa position awareness, iko juu kwa mechi ya Singida.
Naam.
Sasa michezo mingine inaendelea, subiri tumuone na kimataifa ambapo kila mechi ni quality quality quality, atafanya kitu gani? Ila kwa mechi ya Singida nampongeza, anacheza vizuri sana. Na Yusuf Dabo alishawahi kuwa anamtumia hivyo Azam, kwa hiyo kwake akaona sio matumizi ya kigeni, ndio maana imekuwa rahisi kukopa.
Ndio.
Lakini kumbuka Simba anavyocheza vile, yeye hapandi kupiga cross wala Mligo hapandi, anaenda Libasse Gueye na Anicent Oura.
Ndio.
Je, kuna mechi itahitaji wachezaji wawe wengi kushambulia, itakuwaje?
Ndio.
Ndio hiyo nakwambia, tusimalize, tusubiri tumuone.
Anaweza kufanya, sababu kupanda ni jambo moja, mpira ukipotea tukiwa urudi kushuke kukimbia usawa wakati ili namba 6 akakukabia yeye urudi kwenye corridor mpaka mwisho. Hivyo ni vitu ambavyo tutaendelea kumuona atakuwa anafanya nini kwenye klabu yake mpya.
Naam, tunashukuru sana
Asante.